E bwana, ukiangalia mapenzi utahisi mapenzi yanawasumbua watu.
Inasemekana lakini
Mbise ni miongoni mwa mtu ambaye yeye anayasumbua mapenzi.
Mbise.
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 Mbise ni miongoni mwa watu swaiba wetu, yeye anayasumbua mapenzi.
Yetu kaka yetu.
Kisanga kitu tulichoanza nacho wiki iliyopita, kuna bi mkubwa amekuja hapa anakwambia mume kaondoka nyumbani.
Mama Mbise.
Mama Mbise anasema mume kaondoka nyumbani. Mume alivyoondoka nyumbani hajulikani alipo, lakini baadaye kuchunguza amegundua kuwa mkewe, mumewe ana kimada
Kimada na huku
ambaye ndo ana huku na huku. Tukamtafuta kimada, tumeongea naye. Baada ya kuongea na kimada anasema bwana, mimi nimeolewa.
Tukamtafuta pia na bwana Mbise mwenyewe.
Bwana Mbise akasema mimi nimeoa na wake wawili.
Tusiongee sana jamani. Kumbuka kucheza mchongo pesa. Namba ya kampuni ni 13 ni 321333.
32.
Namba ya kampuni narudia tena ni 321333.
Ndio.
Kumbukumbu namba, andika neno mchongo. Kama unatumia Tigo ama unatumia Vodacom, hii ni fursa yako wewe kuondoka na shilingi 500,000 za mchongo pesa kupitia Wazee wa Mbanga. Naitwa Soudybrown, DC wa Lista iko pembeni hapa, twenzetu kuona kisanga cha Mama Mbise. Pole Mama Mbise.
Nilitoka hapo nikarudi nyumbani kwangu, nikamwambia mme wangu mama anaumwa. Kwa kuwa mama anaumwa sina mtu wa ehe mama yake.
Mama yako wewe.
Kwa kuwa mama yangu anaumwa, mimi hapa sina kingine cha kufanya, inabidi nifanye nini? Nimwambie mama yangu aje atusaidie hata siku mbili tatu. Akaniambia mama asije, kuna corona. Aliniambia hivyo mwanaume, mama yangu asije, kuna corona. Nikamwambia kuna corona kivipi? Mbona mashemeji zangu wamekuja? Wao hawawezi kuja na corona. Nikamwambia mama aje, mama hawezi kufanya kitu chochote, acha mama yangu naye anisaidie. Sasa wewe unadhani utaweza kukaa jikoni upike wewe? Sasa mimi hapa ninaumwa, hata nikitaka kitu fulani nani atanisaidia? Nani atanisaidia? Akakataa kata kata, na mimi nikafosi mama yangu akaja. Nikasema miaka
Ukatuma nauli mwenyewe.
yote mama yangu toka ninajifungua ni mama mkwe wangu anahangaika na mimi kwa upendo wote. Leo kesho wao wenyewe wataweza wakasema hivi mama yake hayupo,
Hana ndugu
hana ndugu. Ikabidi mimi nijitoe, mama yangu naye aje, au amemsusa labda.
au amemsusa?
Nikamwambia mama yangu basi naomba uje. Mama akaja. Mama yangu alikuja akakuta ule ugomvi pale ndani, hakufurahi. Pamoja mama mkwe wangu alikuja na akayakuta, na alivyokuta ule ugomvi mama mkwe wangu akaniuliza, akaniambia hivi, Mama Dorini, mbona nyumba yenu haina baraka tena kama mwanzo?
Ndio, ndio.
Nikamwambia mama, acha tu, mimi nimeshachoka, yani fuata tu kilichokuleta mama yangu uende, pata matibabu yako uende, kwa sababu utaumia mno. Lile neno nilimwambia mama mkwe wangu, na mama yangu alivyokuja akasema amani ya nyumba hamna. Unanisikia? Amani ya nyumba hapa sioni tena, ule upendo wenu hamna. Nikamwambia mama, hicho unachokiona ndicho mama mkwe wangu alisema. Na kama alikisema, mimi usinione hivi bado naendelea na maumivu mama, na siwezi kukueleza kila kitu. Sikutaka kumwambia mama yangu lile swala wala nini. Hata kipindi kakaangu alikuwa anataka kuja, yeye alikataa mme wangu. Akaniambia kakako abaki huko huko asaidiwe huko huko. Kile kitu kiliniuma sana. Mimi mbona nilikuwa napokea ndugu zake? Nilipokea ndugu zake kwa upendo na amani na kila kitu, wala sikuweka hata unafiki wa siku moja. Sijawahi kuonyesha unafiki wowote baina ya ndugu yake hata mmoja. Niliwapenda, nikakaa nao, tukaishi, tukashirikiana kwa upendo na amani zote. Lakini yeye alikuja kuanza kuniletea mpaka ubaguzi.
No.
Mimi nasema na mme wangu asikie. Kile kitu kiliniuma na mpaka kesho kitazidi kuniuma.
Sawa sawa.
Ushanielewa?
Vitimbwi.
Tukaendelea na maisha, nikafukia fukia.
Wakati amebadilika hapo hujajua chochote.
Nikaendelea na maisha. Hapo ashaanza kubadilika.
Hujajua
Lakini hajahama nyumbani.
Hapo hajahama. Nilivyojifungua tumekaa kidogo ndio akaja akahama nyumbani. Alivyohama nyumba, kwanza kabla hajahama alikuwa anakuja saa 8 saa 9 usiku. Saa 8 saa 9 usiku, alafu hapo hapo anapigiwa simu na mwanamke anamwambia ushafika. Ushafika. Nikajua huyu ashaanza mahusiano na mtu. Nikaanza process za nini, niko ndani. Nikawa naanza kuchunguza mtoto mchanga, kichanga.
Una mtoto mchanga hapo.
Ana mtu kumbe.
Ana mtu.
Ulishamgundua?
Ninamjua sana, ni katibu wa afya wa wilaya ya Kinondoni.
No.
Anaitwa Magreth Sekiete, katibu wa afya wa wilaya ya Kinondoni, ndiye anayeharibu ndoa yangu.
Ndo anaharibu ndoa yako.
Pale Mataa, ile hospitali ya Magomeni, ndiko anafanya kazi. Na nataka anisikilize vizuri.
Ndio, ndio.
Kama amezoea kuiba waume za watu.
Ndio.
Na nasema hivi, kama amezoea kuteka waume za watu, nataka ajue kabisa hapa kaingia choo cha kike.
Ndio. Ndio. Mtoto wa Kichaga huyo.
Na kama ni choo cha kike kaingia, Kwangu mimi hapaingiliki.
Ndio.
Na nataka nimwambie hii ni warning nampa mara ya pili.
Ndio.
Hii warning ninayompa hii mara ya pili kama hajasikia Magreth Sekiete.
Mtaje, mtaje. Anza hii warning ya pili nakupa Magreth.
Hii warning ya pili ninakupa Magreth Sekiete. Kama umeshazila, umekula za kutosha.
Ndio. Ndio.
Wewe watoto wako walelewe na mme wa watoto wangu. Mme wa watoto wako wewe ukamwache huko. Watoto wangu mimi wahangaike na hii dunia. Magreth, ninakuambia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isikie.
Ndio.
Achana na mme wangu anayeitwa Emmanuel Christopher Mbise.
Mbise.
Naomba uachane naye kwanza, umuone kama pilipili.
Ndio.
Na kama ushamnywesha dawa za kutosha, naomba umtapishe na umwekee mkono mdomoni na umtapishe. Mme wangu arudi nyumbani aje alee watoto wake. Mimi nataka nikuambie kwa sababu umemfanya ana mangamanga na hii dunia. Anahangaika, unampeleka mastarehe, sehemu za starehe, unajifanya kuficha makucha kwenye hiyo ofisi. Magreth Sekiete, huo ukatibu wa afya haukufai kabisa. Hustahili kabisa huo, yani huo ukatibu wa afya haukufai.
Mwanaume alikuwa hanywi pombe.
Nenda.
Alikuwa ni pombe?
Mwanaume hajawahi kunywa pombe hata siku moja. Anaenda kumnywesha pombe kali, mapombe makali mpaka pale ndani yamejaa.
Mazito. Mimi naitwa Mwijaku.
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa na shida kukuona kesho, utakuwepo ofisini hapo?
Una shida kufanyaje?
Na shida ya kukuona hapo kesho ofisini, utakuwepo?
Hapana, sitakuwepo. Ninaumwa tumbo linanisumbua.
Una ujauzito nini?
Sasa jamani, ujauzito si ni siri ya mtu.
Ah, tukupongeze. Si unajua jambo zuri hilo, na mimi ndugu yako nikupongeze.
Hapana, haitakiwi. Wakati mtoto anakuja ndo mtanipongeza.
Hata sasa hivi la tukupongeze. Honge.
Napongeza na ujauzito, sasa sijui kama nitazaa nyoka au nitazaa kenge.
Amna bwana, Mungu kwa uwezo wa Mungu utazaa vizuri, utajifungua bwana Magreth bwana.
Mwijaku, sikiliza nikwambie, hiyo kazi unayopewa achana nayo rafiki yangu.
Kazi gani?
Hiyo uliopewa,
Ipi? Mbona unanishtua tena Magreth?
hiyo uliopewa kunitafuta market, sio kufanyaje, achana nayo. Huyo mama anafanya vitu ambavyo sivyo, kwa sababu mimi ni mke wa mtu na nina mtoto na huyo mume wake mkubwa tu, na yeye mwenyewe ndo alimfukuza huyo mwanaume ndani.
Ah, mimi
Huyo anafanya vitu ambavyo anataka kunichafua mimi, siko tayari. Unajua anafanya kunichafua mimi, sawa eh? Kwa sababu mimi sikiliza,
Hatukuchafui, tuna balance story.
hatukuchafui.
huyo Mbise mwenyewe ongeeni na mwanaume sasa, sio mimi, kwa sababu Mbise mwenyewe namba yake anayo, mwanamke ana namba yake. Kwa nini anawape namba yangu mimi? Kwa sababu mwanaume ndo anasema leo hii wewe mwenyewe ndo unasema mimi nitakuwa na yule, nitakuwa na yule, ndio? Sasa mimi kwa nini mimi mnaniingiza?
Ndio kabisa.
Kwani mimi ndo na decision za kusema niwe na huyo mwanaume? Kama mwanaume anitaki mimi namng'ang'ania, naweza nikamng'ang'ania?
Lakini je, Magreth, wewe kama mfanyakazi wa serikali hauoni kama unavunja ndoa ya mtu ambaye tayari wana watoto watatu?
Mimi sivunji ndoa ya mtu kwa sababu mimi na huyo Mbise mimi nilikuwa naye kabla hata ya huyo mke wake, sawa, na ndugu zake, na ndoa ya kimila imepita. Mimi kila kitu kisheria, nina dokumenti za serikali ya nina dokumenti kabisa ya mwanasheria kwamba mimi ni mke na ninatunzwa na yeye, na nina cheti cha ndoa kabisa kwamba mimi yule mume wangu. Kaja ofisini kashindwa, kwa sababu kama ni ofisini, kama kweli ningekuwa mimi ni mchafu, alipokuja ofisini kwa mkurugenzi nisingeweza kuendelea kuwepo kwenye ajira kama nimefanya kitu kibaya.
Kwa hiyo kumbe yeye alikukuta na Mbise.
Ndio sawa, na yeye akawa, mimi yani nilikuwa naye muda mrefu sana. Sasa yeye akawa anafanya vitu ambavyo mwanaume aliondoka nyumbani zaidi ya mwaka, nikamwambia je, mrudi kalea watoto wako. Akaamua kurudi, lakini akaambia Mage, mimi siwezi katika haya maisha kuendelea kufanya hivi na hivi. Acha mimi yule pale mwanamke siwezi, kwa sababu alishafanya moja mbili tatu. Hao ni mambo yao ambayo mimi hata siyataki kuyaingilia. Unaona? Kwa hiyo sasa yeye anapofanya na wakati kisheria na taratibu, yule mtu ni amemaliza taratibu zote kama mume, na mimi popote anaponiona ana haki zote za kufanya chochote, kwa sababu tayari kwetu anafahamika, tayari kila kitu kashafanya.
Na ndoa tayari.
Kwa hiyo sasa
Na ndoa tayari.
Na ndoa tayari, na huyo mama yake mkwe anamfahamu, mamangu mkwe ananifahamu, mama yake Mbise, na alishaongea naye yule mkwe wake akamwambia tulia tulia tu, huyo mwanaume tulia, atafanya nini? Leo hii ameenda kuongea na mama mkwe, anaonekana kwamba hiyo ndoa ni batili, sijui nini. Lakini sasa mimi siwezi kufanya hicho kitu, mimi nimetulia zangu.
Yeye anakaa na kuanza kusema, oh, uniletee vyombo vya habari ofisini, oh, sio unichafue. Anafikiri anaweza akabadilisha, na hivyo anavyofanya ndo anazidi kuonyesha kwamba sasa huyo mwanaume anashangaa.
Yani yeye amekuja sio kwa lengo baya, ila sisi yeye ana lalamiko, kwa hiyo lalamiko lile
Sasa wewe mfuate mwanaume, mwanaume ndo ana decision ya kuwa na mimi, sio mimi Mwijaku.
sawa sawa.
Yaani mimi
Umesema kwamba mmefunga ndoa lini?
siku nyingi, siku nyingi tangia mwaka jana mwezi wa pili.
Na sheria si inasema kwamba huwezi ukafunga ndoa juu ya ndoa, manake wao wamefunga mwaka 2014.
Mtu ndoa ya kimila, kwa sababu wapo Wakristo ambao wana mke wa kimila na ana mke wa kanisani na wote anawahudumia mpaka anakufa kwake.
Ah, wewe ni wa kimila sasa, si ndio?
Fanya taratibu zote sisi tunasheria, kwa sababu sisi kwetu tukishaenda kushaoa wazee, kushalipa mahari, mshaelewana na mkakaa chini mkaona kwamba mnafanyaje, basi mambo yalipita. Na kwa sheria tukaenda nikapewa legal document kabisa ambayo ninayo mpaka leo.
Na je, tunaweza kuzipata?
Ah, sasa ngoja Sudi. Unajua Magreth, sisi hata madam alivyokuja hapa sio kama ana nia ya kukuharibia. Yaani kaja kama vile kwenye chombo cha habari. Kwenye chombo cha habari
Upo kwenye chombo cha habari Mwijaku, mume unayemheshimu unaweza ukamfanyia hivyo?
ndio maana sisi tukasema tukupigie kwanza tujue kutoka.
Huyo dada anaharibu kwa sababu yeye ndo anajifanya ni mwanaume kwenye ndoa yake. Yaani yeye ndo anamuonyesha mwanaume, nitakuonyesha. Siku hizi hamna mwanamke anayemuonyesha mwanaume. Yaani sisi hata Biblia inasema sisi tutakuwa chini ya mwanaume. Mwanaume ni kichwa siku zote. Kwa tusijaribu kubeba sisi majukumu ya kuwa kichwa.
Sawa sawa.
Wewe ukiwa mimi ukiwa na mwanamke anakuambia mimi nitakuonyesha, ndio unaharibu huyo mwanaume. Yaani wewe ndio unajaribia kwa huyo mwanaume.
Na kabla hujafunga ndoa hii, mume wako wa mwanzo uliachana naye kwa sababu gani?
It's a long story, I say. Kuna vitu vingi sana vilitokea hapo.
Lakini kikubwa wewe una ndoa ya kimila unayo.
Na yeye anasema kabisa kwa gharama yoyote ile atatumia hela yoyote ile kuhakikisha ananichafua.
Tumepata taarifa ambazo zisizo
Sasa mimi kama mimi nina legal document na mimi ni mke na yule ananichafua, sitaruhusu. Ninaweza nikaenda kumshtaki mahakamani akajaribu kunisafisha. Kwani juzi akajaribu kusafisha brand yangu kwa sababu kanizalilisha. Na mimi ninaonyesha kabisa document kwamba
Ah, lakini uzuri yeye
yeye amekutuhumu tu.
huyu mtu anatuma waandishi wa habari waje ofisini.
amekutumu. Yana angalia Magreth. Magreth, yani kwa huyo mwanaume yeye ana haki na wewe una haki. Wewe umeolewa kimila, yeye kaolewa kikanisani kabisa. Wote mna haki. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kupambana.
Ndio. Sasa yeye kila mtu apambane na maisha yake, lakini sio kumchafua mwenzake. Mimi mbona simchafui? Na mimi bosi wangu aliniita akaniambia imekuwaje, mimi nikaonyesha zile document. Lakini mwisho wa siku ikaonekana kabisa kwamba hebu mimi nikae nitulie niangalie maisha yangu na watoto wangu na hali yangu ya maisha nilionayo. Lakini haina sababu yeye kuanza kusema eti kwa sababu mwanamke ana mimba nitamchafua, nitafanya nini? Haiwezi kusaidia Mwijaku.
Habari yako Magreth?
Wewe Mama Mbise, unajua unajaribu kunichafua kitu ambacho mimi sioni sababu.
Habari yako mama, habari yako. Na wewe si mama Mbise? Wewe si mama Mbise?
Mimi sioni sababu ya hicho. Habari yangu nzuri.
Sikiliza Magreth. Wewe si unajiamini na ni mwanamke ambaye unajiamini sana.
Habari yangu nzuri. Habari yangu nzuri my friend. Habari yangu nzuri.
Ushanisikia? Sikiliza vizuri Magreth. Kwanza nilikuacha kwa muda mrefu sana, wala sikutaka hata kuunanihi shari na wewe. Unaelewa eh? Nataka nikwambie, umesema umezaa naye mtoto mmoja wa kwanza ambaye ndio huyo mkubwa. Usimpandikize nanihi mme wangu uchafu. Sasa nakwambia hivi, nenda karudi kwa lile zee lako, maana nasikia wewe unatafutaga mahendi Sam.
Kwa hiyo please, ongea na mume wako.
Hujawaona wengine barabarani?
Ongea na mume wako. Hata ongea na mume wako mama.
Ndio nakwambia hivi, hujaona wengine?
Leo ungekuwa ni mke bora sasa hivi ungekuwa nyumbani unalea watoto na mtoto mdogo.
Basi ndio nakwambia hivi dada, hakuna shida, wacha nihangaike media.
Lakini huko unahangaika kwenye media. Unahangaika kwenye media, umeacha mtoto kumnyonyesha mtoto mpaka anapata kwa chakoo, unahangaika kukimbizana.
Nakwambia hivi, wewe ndio umesababisha mpaka mtoto kuto kunyonya.
Tulia.
Kwenye line hapa tuko na mwanasheria msomi kutoka Avis Legal, Mr.
Haya, subiri, subiri, usiondoke. Usiondoke.
Advocate Hamza Jabir. Advocate Hamza Jabir.
Naam bro.
Inakuwaje bro?
Salama tu, no.
Yes, bana, sisi tulikuwa tuna kaswali fulani hivi. Inaruhusiwa ndoa kufungwa juu ya ndoa?
Kwa ndoa za Kikristo zilivyo zenyewe, akishaoa mwanaume ndoa ya Kikristo inamfunga, hawezi kuoa tena kwa ndoa ya Kikristo.
Lakini ndoa ya Kiislamu mtu anaruhusiwa kuoa zaidi ya wanawake wanne. Nafikiri sheria iko hivyo.
Ah, kwa hiyo kwenye Ukristo ndoa ikishafungwa moja ndo imemaliza.
Imemalizika hiyo ndoa ya Kikristo.
Na ikitokea mtu akasema nioane na mwenzangu kwa ndoa ya kimila, kisheria ikoje?
Mpaka ndoa ya kwanza iwe imevunjika ya Kikristo ndio mtu awe ameoa na mtu mwingine, ameoa mtu mwingine. Lakini kama ndoa yoyote imefanyika Kikristo tayari ile ya kanisani, huyo mtu haruhusiwi kuoa na mwanamke mwingine mpaka awe amemwacha huyo mwingine ndio apate ndoa, lakini hivi hivi hakuna ndoa.
Ah, mpaka ivunjike. Na ikifanyika hivyo kunakuwa na adhabu gani?
Ah, huyu mtu ambaye amefanyiwa hivyo anaweza kwenda kushtaki mahakamani, alafu mahakama ndio itajua nini cha kufanya.
Mahakama itatoa hukumu.
Itajua ya mahakama itajua.
Na hukumu yake uwaga inakuwaje?
Ah, cha msingi kwa sababu sheria inatambua tu kwamba ndoa ya Kikristo ni ndoa ya mke mmoja, na kama ndoa ya mke mmoja ikitokea kuna mtu anasema ameolewa au mtu ameenda, mwanaume ameenda kuoa, anaishi kwamba ameoa sheria, hapo sasa mahakama ndio itaona kwamba kusema kwamba hakuna ndoa. Actually itasema tu hakuna ndoa iliyofanyika yoyote, na kama kuna awadi yoyote ambaye anatakiwa kupewa huyu mtu, then atapewa, maisha yataendelea.
Ah.
Mzee baba, samahani lakini.